فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, nikienda chafya ndani ya sala inafaa kusema alhamdulillah? Aljawab, ikhtalafa alulamau fi alatisi fi salati idha qala alhamdulillah hal lahu dhalika au la. Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana baina yao kuhusu mwenye kwenda chafya kusema alhamdulillah ikiwa chafa hiyo amefanya ndani ya sala. Fa inda akthari ahli sunnati innahu jaizun wa mashru'. Kwa madhehebu ya ahli sunna wengi wao, jumhuri yao wanaona kwamba inafaa kufanya hivyo, na hiyo ndio kauli Imam Ahmad na Shafi'i na Malik, japo kwa kuna ikhtilafu baina yao, wa in kanu qad ikhtalafu fima bainahum hal yusirru bidhalika alhamdi au yajharu bihi. Je, hiyo alhamdulillah aiseme kwa siri au aidhihirishe kwa sauti? Pana ikhtilafu baina yao kwa kauli mbili tofauti. Lakini katika madhehebu mengine kuna uchambuzi zaidi, kama vile madhehebu ya Hanafi na pia madhehebu ya Ibadhi. Asili ni kwamba kwa upande wao asiseme alhamdulillah ndani ya sala, kwa sababu hii itakuwa ni dhikri katika pahala ambapo si pake. Faqad qalu biannahu la yaqulu ay la yahmadu Allah ta'ala fi salatihi idha atasa wa innama yuakhiru alhamda ila akhiri salatihi ay ba'da salatihi. Wakasema kwamba asifanye alhamdulillah ndani ya sala, bali yeye aifanye hiyo alhamdulillah baada ya kumaliza ile swala yenyewe. Na iko kauli pia kwamba aifanye hiyo alhamdulillah fi nafsihi, ndani ya nafsi yake, yani moyoni tu aitakidi kwamba amesema alhamdulillah bila kutamka kwa sauti. Lakini madhehebu matatu yale, Malik na Shafi'i na Ahmad, maulama hao watatu wao wanaona kwamba inajuzu, bali idhihirishwe hasa kusema alhamdulillah. Na hiyo ndio kauli mashuhuri baina ya kauli zao hizo mbili katika kudhihirisha au kuficha. Na baadhi wakasema kwamba la, akifanya hivyo itakuwa inashawishi watu wengine katika swala na kuwashughulisha katika swala yao. Na iko hadithi pia ambayo imepokelewa na Rifaa ibn Rafi' radhiyallahu anhu qala sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'atastu faqultu alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Falamma salla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wansarafa qala man almutakallimu fi salati falam yatakallam ahadun thumma qalaha thaniyata man almutakallimu fi salati falam yatakallam ahadun thumma qalaha thalithata man almutakallimu fi salati faqultu au faqala Rifaa' ibn Rafi' ana ya rasul Allah. Qal kayfa qult? Qala qultu alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi laqad ibtadaraha bid'atun wa thalathuna malakan ayyuhum yas'adu biha. Akhrajahu Tirmidhi wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Hadithi ni refu. Anasema sahaba huyu akiitwa Rifaa ibn Rafi' ya kwamba nimeswali, yani aliswali yeye nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akaenda chafya yeye huyo sahaba. Akasema sahaba huyo baada ya kwenda chafya, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali na kumalizika ile kuondoka kwake katika swala, akasema kwamba kuwauliza masahaba nani alikuwa akizungumza katika swala. Wakakaa kimya watu wote, hakusema mtu jambo. Akauliza mara pili vile vile kimya, mara ya tatu kimya. Baada ya hapo akasema Rifaa, yani katika mara ya tatu baada ya kuulizwa akasema Rifaa, ya Rasulullah, mimi ndiye nilizungumza humo katika swala. Akasema sawa sawa kwamba ulisema nini katika swala? Akasema nilisema alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alayhi, mpaka mwisho wa hiyo dhikri iliyosoma. Akasema Mtume sallallahu kwa kiapo ya kwamba naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, katika milki yake, ya kwamba Wameshindana malaika 30 na zaidi kuikimbilia kalima hiyo ili kuiandika na kuipeleka huko panakopelekwa matendo. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni jambo lilokuwa linakubalika. Lakini juu ya hayo vile vile hadithi hiyo ina ikhtilafu katika munasaba, kwa sababu baadhi ya maulama katika uchambuzi wa hadithi hiyo wanaelezea kwamba sahaba huyo alisema maneno hayo si kwa sababu ya kuwa amekwenda chafya. Alisema hivyo kwa kuwa ametoka katika rukuu. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni dhikri ya kurukuu, yani baada ya kurukuu ile samia Allahu liman hamida, unaweza kusema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna ridha, inawezekana na mengineyo katika sigha tofauti tofauti. Kwa unasema kwamba alisema hivyo maneno hayo si kwa sababu ya kwenda chafya, bali ni kwa sababu ya kuwa alikuwa ametoka katika rukuu. Na ndio maana akasema kwamba haifai kusema alhamdulillah kwa ajili ya chafya. Yule alisema vile kwa sababu ya kuwa ametoka katika rukuu. Kwa hiyo sala lina ikhtilafu, au la zaidi ni kuepuka kufanya hivyo sawa sawa, ikiwa linaharibu sala au haliharibu. Sala ina matamshi yake, matendo yake, tusingize yaliyokuwa yenye ikhtilafu ndani yake kwa kulinda, kwa ajili ya kulinda hiyo nguzo katika nguzo za dini, nayo ni nguzo ya swala. Wallahu ta'ala alam.